Oya, hizi story afu story za kweli, story za kijiweni, yani ndio mimi nakupaka hali. Na ni zenyewe hizi hapo hapa zimemwona za kushanto. Hiyo mwanangu acha anajisimba hilo kwenye sela la jisimba. Basi mdigo bwana. Hiyo watu zake Manza Bay chi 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 hapo kwa Makamba Dar es Salaam mjini hapo. Hiyo sio ya Londo kana hiyo Dar es Salaam mjini, Dar es Salaam walokwambia nini? Dar es Salaam.
Salama.
Wewe abaze msera wangu mnono ni mnono simanya uwe simanya uwe. Ah, mara titari kapita gari la mavi bwana. Eh. Sasa yeye anachojua yale magari yenye matanki, yale magari ya mafuta. Umeona? Akaambia hilo gari la mavi bwana. Hebu tupite pembeni sasa tumwagia mavi mdigo kang'aka bwana. Eh? Unaona mimi mshamba eh? Usichukulie hivyo kusema kuja leo Dar es Salaam ukaona mimi mshamba eh.
Kwa kawaka mzee kaenda juu mzee.
Usikaona mimi mshamba bwana. Hivi kuna mtu gani akachukua mahela yake akaenda kununua gari aliyeke mavi? Atoe mahela kabisa mamilioni ya pesa kibao ajenge mavi.
Mavi afu
Bwana mdigo kabisa kalikita usinidanganye bwana wewe. Akamwona gari la mavi. Ile gari la beba mavi la nyanya mavi lile. Bwana mimi naamanya vile ya magari ya beba mafuta. Akaambia twende tukahakikishe mdigo anakuwa pale. Mie ni kama Tomaso, lazima niguse nione ndio nijue kama kweli kama Bwana Yesu wachi wafaga. Yaani ile ya Tomaso ile.
Wewe Thomas.
Kwa kafika pale papo. Mavi. Wewe ndio maana mavi. Akasema kwa leo mshahara wangu unataka kunigambira humu ndani hata mavi ya Diamond kamo.
Diamond, Harmonize, Diamond, Mario, Ibra. Kayakanyaga mdigo.
Kwanza akasema hivi yeye ni kama Tomaso.
Thomas.
Unajua Tomaso anasema msinigambire bwana mpaka Bwana Yesu nimuone kama wachiraga ule mkuki wapigwa hapa. Ah, ule mkuki wa mchoma vile. Yaani mimi ngoja nguse kama kagusa mavi. Sasa huyo akama vile hata kama piga Diamond kama huyu.
Kwa kaingia chuo cha kike.
Sasa sijui hapo vya Diamond hapo kafanya.
Labda atakayale.